Sikiza vizuri, nikupe hesabu ya haraka haraka. Kama una miaka 30 umri wako, kama una miaka 30 umri wako, ukiolewa leo, narudia tena, kama una miaka 30 umri wako, ukichumbiwa leo, ukavishwa pete leo, ukaolewa leo, ukazaa leo, basi mtoto wako akiwa kwenye umri wa kama wewe, wewe una miaka 60. Umenielewa nilichosema? Alafu sasa wewe umemng'ang'ania yule yule tu haeleweki. Eti mambo hayajakaa sawa. Nirudie tena. Kama wewe una miaka 30 umri wako yani, ikatokea umechumbiwa leo hii, umevisha pete leo hii, umeolewa leo hii, na umezaa leo hii, wewe una miaka 30. Ina maana mwanao atakapofika miaka 30 wewe una 60. Choka mbaya. Tujaribu na miaka 25. Una miaka 25. Ukachumbiwa leo, ukavishwa pete leo, ndoa ikafunga leo, ukazaa leo. Wakati mwanao ana umri kama wa kwako wewe, wewe una miaka 50. Umenielewa eh? Kuna watu wametumwa na ibilisi kukuchelewesha. Kama liko jambo uliepuke, epuka sana kuwa over ambitious. Epuka sana kuweka malengo makubwa ambayo sio ya kimungu. Kuna mwanaume simple wa kawaida, hana fedha, anampenda Mungu na anajua kinachoendelea. Kuna mwanaume anavyo, anaonekana yuko sawa, ila rohoni hayuko sawa. Utachemka naye. Utachemka naye. Mimi wakati naoa nilikuwa nakaa kwenye chumba kimoja. Wakati naoa nilikuwa na chumba hiki. Yule niliyekuwa namuoa angekiangalia chumba changu, asingekuwa mke wangu leo. Unanielewa eh? Chumba hiki kimoja. Ina maana kuna na mwanaume mwingine yuko ana chumba kimoja, wewe unamkimbia. Unatafuta mwenye nyumba nzima na fence na gari. Nakupa mfano tu. Mimi nakupa mfano, ni mfano tu, ni mfano tu. Ni mfano tu. Ni mfano tu. Mimi nakupa mfano tu. Mwanaume anayempenda Mungu na inaelekea kabisa anakokwenda atakuwa mtumishi wa Mungu. Ukimpata, shika pindo la vazi yake, hata kama hana kitu. Anza bila kitu, maliza na kila kitu. Start with nothing and finish with everything. What works, what works, what works is the calling within you. Mimi nawaza sana familia yangu. Bahati nzuri babangu yuko hapa. Nawaza hivi hizi akili mimi nilizitoa wapi? Sio kwamba ndugu zangu hawana akili, nao wanazo za aina yao. Kia nikimwangalia ndugu yangu anazo ila za aina yake. Huyu naye anazo za aina yake. Huyu naye anazo za aina yake. Lakini mimi ninazo, nikiziangalia hivi si za mwilini. Unaelewa? Baba yangu yuko hapa. Mimi nilikuwa sio kwenye familia, nilikuwa sio mtu mwongeaji, mkimya kuliko wote. Mtu ambaye tukikaa nyumba moja siongei mpaka unisemeshe. Siku moja nilikuwa na mzee Gwajima miaka ya nyuma sana. Alinikumbusha jana tu. Tulikuwa naye tumekwenda mahali, mimi nikiwa mdogo, tumepewa nauli.
Tumekwenda kwa dada yangu, tunataka kwenda kutembea mjini, mimi na yeye tukapewa nauli. Tukapewa nauli ya kupanda daladala, tukaingia kwenye daladala mimi na yeye. Tulipokuwa kwenye daladala ikapita gari moja nzuri sana. Nikamwambia mzee Gwajima, mzee unasikia ile gari ile nitanunua. Akacheka sana. Siku tatu zilizopita akanikumbusha. Akaniambia, unakumbuka uliponichekesha? Ulikuwa huna kitu. Ikapita gari na nauli tulikuwa tumepewa na fulani. Hata wewe ulikuwa huna nauli. Halafu ukasema utainunua. Hasa ulikuwa unajua ulikuwa hujui? Ananiuliza juzi tu. Nasema hivi, ndani ya kila mtu kuna hatima. Zungumza maneno sawa sawa na hatima yako, sio sawa na hali ulionayo kwa sasa hivi. Zungumza maneno sawa sawa na kesho yako, sio sawa sawa na hali ulionayo. Hali zilizopo ni za muda. Narudia tena, hali ulionayo ni ya muda. Umaskini ni wa muda, dhiki ni ya muda, huzuni ni ya muda, magonjwa ni ya muda. Wewe iko hadhi yako ambayo umepangiwa na Bwana, umetoka nao mbinguni. Zungumza hadhi hiyo kwa jina la Yesu. Sasa unaweza kumwona mwanaume hana kitu. Binti zangu, angalia anayempenda Mungu. Kwanza anampenda Mungu na inavyoonyesha atamtumikia Mungu, ana huduma. Wewe usihangaike hata kuomba. Kwa sababu hakuna mahala kwenye Biblia maombi ya kumwombea mchumba, si ndio? Hakuna. Rebeka akauliza tutaenda naye? Akasema nitaenda. Kwa nini? Anajua ametoka kwa Baba Ibrahimu. Angalia, Mungu amekupa akili ili akili ikikwama ndio uombe. Wewe unaomba akili haijakwama. Umenielewa? Mungu amekupa akili ili uitumie. Kuna baadhi ya majibu ya mambo yako akilini, hayako kwenye maombi. Unaangalia hivi, huyu anavyoomba, anavyofunga, anavyomtafuta Mungu, huyu anaweza kuniongoza kwenye maisha yangu. Kwisha. Wewe umenielewa, wenzako watanielewa tu. Sio kwa sababu kuna mwanaume ukimuona hata uhitaji kuomba. Unamkuta mtu eti anamtafuta Mungu kwa jitu la ajabu. Eti namuomba Mungu, Mungu atambadilisha. Kuna baadhi ya watu Yesu aliwakuta hakuwabadilisha. Hakuwabadilisha. Asante. Kuna baadhi ya watu Yesu aliwakuta hakuwabadilisha. Eti wewe unapambana umbadilishe mwanaume, hutaweza mwanangu. Yule ni mwindaji haramu. Wawindaji haramu hawabadilishwi wale. Mwangalie mtu ambaye anampenda Mungu, anamtumikia Mungu, anaambatana, ana huduma, anaimba huyu, anaomba huyu, yuko karibu na Mungu huyu. Huhitaji kujiuliza mara mbili, kwa sababu ndani yake iko huduma ambayo itakuja kuzaa kila kitu. Narudia tena, ndani yake kuna huduma itakuja kuzaa kila kitu. Umeinama eh? Nilipokuangalia machoni ukainama eh? Unakuta mtu amefungia li mtu la ajabu. Paka aje tu. Na wewe yule mtu ambaye uko convinced ni yeye, shida yako hujamfanyia kazi. Unamwongelesha tu, mbona huonekani? Hebu mfungie uone. Fanye. Si unaona ni yeye kabisa? Unajua ni yeye kabisa, anazunguka. Wewe hebu amua sasa, Baba Mungu, katika jina la Yesu, nimechoka, mtaje jina, nimechoka kuzungushwa na Efraimu, amenichosha. Wewe zungumza, umwambie Bwana, nimechoshwa kuzungushwa na Efraimu. Mara anasema hivi, namfyeka. Kama sio yeye, fyeka. Toweka kwenye maisha yangu.
Potea, usinipotezee muda. Wewe humwambii. Kama ni yeye unaamsha moyo wake. Kimya kimya, mtu asijue unaamsha moyo wake. Unasema kama ndiyo yeye, naamsha moyo wake. Ukikaribia kupata, vita inaongezeka. Ukikaribia kupata, vita inaongezeka.